Awaombe radhi, awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda mziki wa dansi, wanapenda kwaya, bongo flava na miziki yote. Awaombe radhi bongo flava, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaridi. Zumaridi, unamwita kiongozi Zumaridi? Jamani, unamwita kiongozi Zumaridi? Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumwita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake, amuombe radhi wanamziki wa taarabu, awaombe radhi wanamziki wa dansi, aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la mziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la mziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuwa mimi, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu? Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48 wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo. Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo namtaka huyo, vimekwisha. Haki bini haki. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa. Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui kwa. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki. Tuko tayari kuunia huu muziki na tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kushirikiana, na kama ikifika muda kweli nahitaji kuondoka, nitaondoka, lakini sio niondoke kwa kutenganisha watu. Niondoke, niache shirikisho la muziki likiwa na umoja wa kweli. Niko tayari kujiuzulu, lakini sio kwa kuondoka na watu. Narudia hapa, sitaki kuondoka na watu, nataka niwaache watu wakiwa na umoja wa kweli. Nataka nijiuzulu nikiwa nasema, Mungu, Mungu ulinipa nafasi hii, ona hawa niliowacha walivyoshikamana. Sitafuti baraka ya shetani, naitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu ya kesho yangu.